Wakulima mkoani Ruvuma wameishukuru na kuipongeza serikali kupitia NFRA kwa uboreshaji wa soko la mahindi mkoani humo. Wakizungumza, wakulima hao wamesema wanashukuru uwepo wa vituo vingi vya ununuzi wa mahindi ambapo vipo maeneo rafiki yenye kufikika kwa urahisi, bei ya mahindi ambayo ni shilingi 700 kwa kilo moja, sambamba na mizani ya kisasa ambayo imekuwa ikitumiwa kwa msimu huu.
Kwa jina naitwa Shefre Max Ndunguru, ni mkulima wa kituo hiki cha Namabengo. Mimi kama mkulima, miongoni mwa vitu ambavyo vimenishawishi hadi kuleta mazao yangu kwenye hilo soko, kwanza kuhusiana na bei. Ukiangalia bei ya mtaani iko chini sana, ni 400, 450 wastani hadi 480. Kwa hiyo obvious bei iko chini. Ukiangalia bei ya hapa ambayo serikali inanunua ni shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo ukifanya comparison miongoni mwa hizo bei, soko la hapa bei iko juu. Kwa hiyo kupitia hicho kitu tunaishukuru serikali kwa kutujali sisi wakulima.
Kwa majina naitwa Lucy Luoga. Tunaipongeza serikali na tunaishukuru sana kwa kutusogezea soko hili hapa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunahangaika sana kutokana na changamoto za biashara, yani kupeleka mazao yetu kuyauza, lakini saizi hapa tumefarijika, yani tunaipongeza sana serikali kwa kweli. Mizani hii ina faida kwa sababu kwanza tunapata urahisi, mizani inatutembelea tuliko kuwepo, sio kama tunaifuata labda imekaa eneo moja. Hapana, tunayo mizani mitatu na yote inafanya kazi kwa wakati.
Naitwa Mohamed Chande. Tofauti wake mkubwa sana kwa sababu uzuri wa mizani hii inatupa ripoti kwa wakati. Yaani tunapopima tu pale pale tunapata imeconnectiwa kwenye simu zetu. Ile moja unapopima tu ripoti inakuja kwenye simu yako. Kwa umepima moja mpaka idadi zinazoishia. Kuanzia kwanza mpaka mwisho. La kwanza, la pili kuwa usumbufu la kusema sijui receipt au upo, maana yake unapata moja kwa moja connect, unaunganishwa moja kwa moja kwenye simu yako. Ni kama vile tunavyosema sim benki au sijui tutumie mzani benki sijui nini, lakini ni moja kwa moja direct.
Sawa, labda changamoto mizani ya zamani ilikuwaje?
Changamoto ya mizani ya zamani inachukua muda sana kupima. Hii ni rahisi, ukishaweka, ukishaseti, ukishajaza mzigo wako inasoma kile ambacho kinahitajika.
Christopher Martin, mkuu wa kituo cha Namabengo Songea, amesema kwa sasa changamoto ya uchanganyaji wa mahindi masafi na maozea imepungua na mwitikio ni mkubwa wa wakulima peleka mahindi sokoni kutokana na kuhamasika kwa bei ya mahindi.
Kwa jina naitwa Christopher Martin, ni mkuu wa kituo katika sehemu hii ya Namabengo. Ununuzi katika kituo chetu ulianza tarehe 24 mwezi wa 7, ambapo mpaka sasa tumenunua jumla ya tani 1768 na kilo 250, na tumeweza kusafirisha jumla ya tani 357 mpaka sasa. Changamoto zipo ndogo ndogo. Changamoto hii imepungua kwa kiasi kikubwa tofauti na miaka ya nyuma, ambapo kwa kiwango kikubwa wananchi sasa wanachambulia mahindi yao shambani, tofauti na zamani ambapo walikuwa wanachanganya, wanavuna kwa kuchanganya mazuri na mahindi mazuri na yale ambayo yameozea. Lakini wapo wachache ambao bado wanaendelea na tamaduni zile zile za wanapovuna wanachanganya mahindi mazuri na yale ambayo yameoza. Kuhusiana na swala la mifuko, kituoni kwetu hakuna kabisa changamoto hiyo. Wananchi wote wanahudumiwa mifuko vizuri. Tunamshukuru meneja wetu wa kanda, anatuletea vifaa vyote vinavyohusika katika manunuzi kwa muda na kwa wakati.
Afisa mdhibiti ubora kituo cha ununuzi wa mahindi Luhimba, kata ya Mtyangimbole, wilaya Songea, Stefania Rafael amewapongeza wakulima kwa kupeleka mahindi yenye ubora unaohitajika na serikali.
Kwa majina naitwa Stefania Rafaeli, ni afisa ubora katika kituo cha ununuzi wa mahindi Luimba, kata Mtangimbole. Mimi nipo hapa kama afisa ubora, pia nazingatia wakulima wangu kuleta mahindi masafi kama tulivyoahidiwa na serikali kwa wakulima wachambue mahindi mazuri, na serikali inanunua mahindi meupe kwa bei ya shilingi 700. Na ninawashukuru wakulima kuanzia mwaka jana na mwaka huu wamekuwa waelevu, wananiletea mahindi mazuri na ambayo Mama Samia anayataka yapo katika ubora na ni meupe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.